Okay.
Ameshinda kura za maoni. Lakini nimeona magazeti, kwa mfano Mwananchi hapa wanasema mrithi wa Jenista Peramiho, sekeseke la tikisa, TAKUKURU yaingia, rushwa yatajwa kutumika, kura za mtoto wa Jenista zazusha balaa, akiwabwaga washindani wake 26. Mwenyekiti CCM mshindi wa hojiwa TAKUKURU ni baada ya makada kumwaga mboga mitandaoni.
Na pale kuna maziko yanafanyika, alionyesha nia wake wazi.
Nia. Sasa magazeti anasema makada wa CCM wamemwaga mboga Shai kumwaga mboga mtandaoni, maana yake jua mboga ni kitu fulani hivi Ugali unaweza ukawa mwingi, lakini mboga ni kitu kidogo, lakini kinakuwa kitamu afu kinahifadhiwa yani
mitandaoni. kitamu. kinalindwa.
Ukiwa unakula chakula mezani pale, unakula ugali na mboga. Chakula kikibaki, kinachoanza kuhifadhiwa vizuri ni mboga. Utasikia niwekee hiyo nyama kwenye friji. Unaweza ukatupa huo ugali. Sasa ile mboga iliyofichwa ile kwenye uchaguzi imemwagwa mitandaoni, ipo wazi.
Imewekwa wazi.
Sasa wanasema magazeti yanasema TAKUKURU wamewahoji mwenyekiti wa CCM na mshindi, waeleze hizi mboga huko mtandaoni ni za kweli. Lakini mshindi alitangazwa wa kura za maoni na ni mtoto wa Jenista marehemu. Kwa hiyo kama CCM watampitisha, manake atawania ubunge jimbo la Peramiho.
Washukuru wana CCM wote katika jimbo la Peramiho ambao leo tarehe 21 wamepata fursa ya kuweza kupiga kura za maoni katika mikutano mikuu ya Chama cha Mapinduzi katika kata zote 16 zinazounda jimbo la Peramiho. Kwa hiyo, kwa mamlaka niliyopewa, naomba kuwaambia wana CCM kwamba kazi ya kupiga kura imeisha na sasa kazi iliyopo mbele kwanza ni kusoma matokeo.
Na matokeo ndio yakatangazwa, mshindi ni mtoto wa Jenista Mhagama, anaitwa Victor Mhagama. Ameongoza kwa kura za maoni katika uchaguzi ndani ya CCM baada ya kupata kura 3040 kati ya kura 9167 akiwashinda wagombea 26. Wagombea walikuwa 26.
Maana ni kwamba kama kikiwa Chama cha Mapinduzi kikimpitisha na akaenda kugombania na wapinzani vyama vingine, maana akishinda tena kumrithi mama yake.
Na vyama vingine. Mama yake. Haya bana, kwingineko stendi ya Magufuli vyoo havina maji. Gazeti nimeona ameandika. Vyoo stendi ya Magufuli havina maji, abiria wahaha. Na hiyo ni huduma ambayo huwezi kuhaha. Kwa hiyo ni ya uhakika.
Hususan maeneo ya mali watu.
Maeneo ya mali watu ya umma.
Ya umma.
Ya umma. Sasa magazeti yameandika taarifa hiyo nimeona kwenye Mwananchi hapa ameweka. Anasema bwana, ile stendi haina maji, watumiaji wa kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli Mbezi Luis Dar es Salaam wanakabiliwa na hofu ya magonjwa ya mlipuko kutokana na ukosefu wa maji safi ulioanza tangu Disemba mwaka jana. Inaelezwa kuwa kukosekana kwa huduma hiyo mara kwa mara kunasababisha vyoo kukosa maji, hali inayolazimu baadhi ya abiria, wafanyabiashara na watumiaji wengine kujisaidia ovyo, hivyo hatarisha afya na usalama wa mazingira ya stendi hiyo. Watakuwa wanasikiliza pale, wanatusikiliza sana wahusika watakuwa wanatusikiliza.
Miundombinu
Miundombinu ya stendi Jana umeona nani ya wazee?
ya stand. Wazee, nimeona.
Wazee wamezungumza jana. Hivi wale wanaitambulisha kama ni taasisi au yani? Naona tunawatenga wazee. Wazee wasema.
Sasa pale kuna mwingine sana anaongoza taasisi kubwa. Kuna taasisi pale ambayo imekuwa akiongozwa kwa muda mrefu.
Sawa sawa. Inaongozwa na Mzee Butiku.
Mzee Butiku. Mwalimu Nyerere Foundation.
Haya bwana. Naona jana wakizungumza mambo mengi. Japokuwa juzi niliona watu wakisema wapuuzwe.
Sasa utawapuuza wazee kweli kaka?
Niliona kwa sababu si niliona juzi kwenye mikutano ya hadhara huko wakisema ule mzee apuuzwe bana. Sasa bahati mbaya sijaelewa. Mzee Butiku kila mtu anasema tumpuuze. Upande huu anasema apuuzwe, upande huu anasema apuuzwe. Yaani Sasa yeye ataungwa mkono na nani? Au yeye ni jeshi la mtu mmoja? Yaani unajua kwenye haya mambo ya kuongea haya unatoka upande mmoja huo upande wote useme ah, kumbe walimtuma. Sasa inaonekana pande zote hazimsikilizi, hazimuelewi.
Lakini mimi nafikiri hoja ya msingi ni hoja ambazo amezizungumza. Umeelewa? Kwa sababu unapofanya uchambuzi hatujaji uchambuzi kuhusu personality ya mtu, muonekano wake. Tunachambua kuhusu hoja ambazo amezileta mezani. Na kumbuka hii ni katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoitwa kutafuta maridhiano na kujisahihisha kama taifa.
Ndio.
Kwa hiyo wazee ni mojawapo ya kundi la msingi zaidi ambao wakizungumza wamekuwa wakiibua fikra, of course wamekuwa wakiibua mijadala, wamekuwa wakijaribu kuonyesha namna gani kama jamii tunaweza tukatoka hapa tulipo. Na maridhiano lazima iweze kuhusisha wadau mbalimbali katika hiyo dhana tunasema ya social dialogue, yani katika hiyo mijadala mbalimbali ya kijamii ya kitaifa lazima watu waweze kutoka kuzungumza, kutoa maoni yao. Na mimi nafikiri kwamba ni hoja ya msingi tunapoelekea katika kile ambacho kinachoitwa maridhiano, watu waseme. Yaani wazee waseme, vijana waseme, vyama viseme, taasisi viseme katika kujenga. Katafanyaje?
Katika kujenga.
Kujenga. Ili mwisho wa siku sasa tunapokuja kukaa, kwa sababu hapo unajua hapo ni kwamba kila makundi tutakuwa nasema katika nafasi yao. Alafu sasa itatengenezwa hiyo tume ya maridhiano ya kitaifa ambayo mimi naamini kwamba itakuwa inahusisha wadau mbalimbali ikiwemo wazee, vijana, vyama vya siasa, wanaharakati, serikali, kila mtu atakuwa katika hiyo msemo.
Kila mtu atahusika.
Kwa hiyo tunapoendelea kusema hivi na kuzungumza, tunaweza kutoa mitazamo na kuonyesha namna gani tunaweza tukajenga kama taifa.
Lakini tusikwaruane sasa, yani tusipuuze mawazo ya mtu. Sema wewe mpuuzeni, ni maoni. Wewe toa ya kwako pia, tukutane mezani siku moja.
Unajua kuna shida vile vile ya, nafikiri kuna shida ya hiyo jamii. Yaani kwa mfano mchungu anaweza akatoa hoja, afu mtu akaacha mambo yote mazungumzo akaangalia mwenye wangu. Akaangalia mwanya au anaangalia suti.
Ongea kwa hasia sana. Walishawahi kukagua mwanya wako kwenye uchambuzi.
Sasa mtu anachambua kuhusu Palestina au Hamas.
Anasema muone mwanya wake.
Unajua hasa unashangaa huyu alikuwa anasikiliza mwanya kwa kitu gani? Kwa kuna hiyo shida ambayo ipo.
Mzee Butiku huyo hapa jana akizungumza kuhusiana na kujikumbusha mambo kadhaa aliyozungumza baba wa taifa kuelekea kwenye hiyo tume ya maridhiano.
Mwaka 22 Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliita bodi yetu Ikulu kwa mazungumzo, akasema na nukuu, turejee katika nchi iliyokusudiwa kujengwa wakati wa mwanzo, nchi itakayowika yenye msimamo, yenye umoja na amani. Siku chache zilizopita tulipata tatizo na kidogo tukatetereka. Tangu tarehe 29 tumetembea kidogo, tuna aibu. Kitu kilipita katikati hapo tukatetereka, lakini bahati nzuri hatujaanguka, bado tupo.
Mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere huyo Mzee Joseph Butiku akizungumza. Bana, tuandikie maoni yako kupitia 0683802966. Sisi tukirudi hapa itakuwa ni muda mzuri kwa ajili ya Lenzi. Najua yako mengi pia kuzungumza kupitia huko, lakini pia tuandikie kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Mimi naitwa Exaudi Mte, Godfrey Mchungu yuko hapa na hii ni safari ya kuelekea 3 kamili za asubuhi.
Usitoke.